Wakati reli ilikuja, tulikuwa tumedhania tumefaidika juu itakuwa iko na kila kitu, lakini kwa mabiashara tumeenda chini sana, juu hata ikiwa ni watoto wa shule, compound ilikosa ya watoto kuchezea, na sasa tulifunga juu ya reli. Sisi tunajitanga mabaki ya reli, tumesahaulika. Maisha yetu sisi ilienda chini, lakini kwa upande mwingine imeenda juu, juu ikiwa ni SGR tukipandia pale mtu anaenda zake. Ikiwa ni Nairobi unaenda, ikiwa ni Suswa unaenda, lakini unaona wengi wetu hatukuwa tunafanyia biashara nje. Sasa hata mabarabara iliharibika kabisa, huwezi ukaona mahali ya kupitia hata kwenda kwa hiyo reli. Sasa MCA hata tulimuona siku ile tulimchagua, hatumuonangi, hatutembeleangi. Unajua hawa wakubwa ndio wanastahili kutembea, wanakuja wanaona, wote wanajua kuna mahali kuna barabara na haijatengenezwa.
Kama mimi kwa jina naitwa Mark Kimoyo. Hapa ni Kangawa. Hapa ndipo nimeweka biashara. Nimekuwa hapa kwa muda mrefu nikifanya biashara. Nimekuwa nikifanya biashara ilikuwa afadhali kidogo. Maana muda zimepita kulikuwa na makware ambazo zilikuwa zinaendeleza zinafanya kazi. Makware, unajua makware ni kama makampuni. So zilikuwa zikituletea hela, zilikuwa na wafanyikazi wakati ule. Tulikuwa tukipata pesa nyingi sana. Tulikuwa tukiweza kupata gari, niliweza kununua gari, niliweza kujenga. Wakati hata reli ilikuja, tumeweza kuona maisha ikiwa mzuri. Alafu sasa wafanyikazi walipomaliza kujenga reli, maisha sasa imeenda hivyo, mijengo ikaisha. Mijengo ilipoisha ya hiyo reli, kazi ikaisha. Wafanyikazi wakaenda. Hata manyumba zikahamwa na watu. Sasa hata bei ya manyumba ikashuka kwa sababu ya hiyo hali. Biashara ikaenda chini. Tukarudi kazi sasa maisha mbeleni kidogo wakati kware hazikuwa. Reli kwa hapa nyuma yangu haijanifaidisha na kitu chochote kabisa kabisa, hakuna kitu tumefaidika naye kuanzia sasa. Lakini pale mbeleni tulifaidika, nilifaidika wakati wa ujenzi. Lakini sasa ujenzi ulipoisha, ulipotamatika, biashara imetuendea sengemnenge sana. Barabara zenyewe tunaona barabara ziko mbili zimefunguka, ndio jamu sasa hakuna sana, maana barabara ziko pande ya juu na pande ya chini, lakini bado si nzuri, maana naye mvua naye imekuwa imenyesha, imeosha ile quarry ship ilikuwa imewekwa. Kwa hivyo si kuzuri, hata barabara si nzuri. Tunakaa kila siku tukijitengenezea, kila siku mimi nashinda hapa kwa njia nikitengeneza hii barabara. MCA alikuwa hapa. MCA alikuja na alipokuja akaona shida zote ambazo tuko nazo. Hata alikuja na Minister wa Environment hapa Kajiado na akaangalia na wakaona kuna mahali watarekebisha, walisema watarudi kurekebisha. Na sasa sisi tunaongojea tu. Lakini barabara si nzuri kabisa. Kwa hiyo tuwezi sema tunarudi nyuma. Hata kama reli ingekuja, Kangawa ingezidi kuinuka tu pole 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 pole. Lakini tunaona ile hali, kusema kweli, ile hali tulikuwa tunatarajia Kangawa iwe imerudi nyuma, kwa sababu especially mashamba yote yamechukuliwa, ile ujenzi ilikuwa inaendelea sasa imesimama. Matajiri wengi walienda, wale walikuwa wanatarajia kujenga manyumba za ghorofa sasa wengi wao walihamishwa na reli. So maisha kulingana na vile nilikuwa target yangu nilikuwa najua kunaenda kuwa, si vile kumekuwa. Si vile kumekuwa.
Nice.
Ni kwa hoteli sasa. Hapa palikuwa pakijaa watu kujaa siku zile. Siku hizi hakuna. Huko sasa ni empty, hakuna. Tunapata wawili wawili tukiwauzia. Hata hapa yote ilikuwa wakikaa watu mpaka huku kote walikuwa wakikaa mpaka huko hivyo. Mpaka walikuwa wakikaa kwa manyasi huko. Hakuna. Mambo imekuwa ngumu. Lakini